Sauti ya mwamba hii hapa. Ukisikia tunazo kazi kazi kabisa. Haijawahi kutokea kukuangusha na sitegemei kama sauti ina uwezo wa kukuangusha hata mara moja. Sauti ya mtaalamu anapata kumwita DJ SAM KHANI, ndugu yake na Juma Khan au Chikongwe. Ndio mimi mwamba kabisa. Wewe ukisikia sauti tunajua leo leo kazi kazi. Hey, hey. Tuhadisie hadithi safi ambayo kwa inakuhusu Isongi, maana tafsiri safi kwa wale ambao kwa waelewi. Huyu msele alikuwa anaamka asubuhi, anakwenda zake kazini, alikuta karatasi.
ਕਿਵੇਂ ਦਿਲ ਵਿੱਚ ਕੀ ਕੀ
Na anasema tayari kashalevika na mapenzi, maana yake tayari amezama katika mapenzi haoni asikii.
ਪਿਆਰ
Matokeo yake leo amekuja kukuta vitu ambavyo kuwa hakutarajia kwenye maisha yake kama vinaweza kutokea.
ਲੱਖ ਨਾਲ ਰੂਤਾਂ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਵੀ ਮਿਲਣਾ
Ndio ujue mapenzi ni mchezo wa kugeuka geuka. Unaweza kumpenda yule ambaye kuwa unampenda ndiye, kumbe ndio ambaye kuwa siye.
ਨੇ ਲੱਗੀ
Anayekuumiza siku zote si mtu ambaye kwenye maisha, ni mtu wa karibu kabisa ambaye yuko karibu na wewe.
ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਵੀ ਮਿਲ ਨਾ ਸਕੀ
Angalia jamaa jinsi ambavyo kwa amekuwa ananung'unikia kwa sababu ya mapenzi.
ਮੇਰੇ
Alivyokuwa mwanzo hakutarajia kama anaweza kufika hivi kwenye safari yake.
ਵਾਰੀ।
Da, inasikitisha kabisa.
ਉੱਪਰੋਂ ਉੱਪਰੋਂ ਪਿਆਰ ਜਤਾਉਣਾ ਖੂਬ ਜਾਣਦੀ ਸੀ,
Muda wote ilikuwa ambao kwa yuko mbali na yeye, ilikuwa anajaribu kumkumbuka angalau kumtumia meseji.
ਆਰੋਂ ਦੀ ਸੀ।
Yote ni kwa sababu anataka awe karibu na yeye.
ਉੱਪਰੋਂ ਪਿਆਰ ਜਤਾ
Lakini matokeo yake kufika kitu kama hicho ambacho kwa nimekusudia, imekuja kuwa bahati nuksi kwake, ambao kwa mkosi imekuja kumkuta.
ਸੀ,
Na mazuri yake yote ambayo kweli kwa yanafanya, ina maana mwenzake ilikuwa haoni kitu chochote.
ਗਲਤ ਸੀ ਜੋ ਮੈਂ ਪਿਆਰ ਦੇ ਰਸਤੇ ਤੁਰਦਾ ਗਿਆ, ਉਹਦੇ ਨਸ਼ੇ 'ਚ ਮੰਜ਼ਿਲ ਪਿੱਛੇ ਮੈਂ ਤਾਂ ਛੱਡੀ ਲੱਖ ਵਾਰ।
Alikuwa anajitahidi kivyovyote kuweza kutuma angalau SMS za kumfariji mpenzi wake, na ilikuwa hamnyimi mpenzi wake kwa kitu ambacho kwa anataka.
ਨਾਲ ਸਕੀ
Kwa mfano kama vile akikuta anataka gauni, yote anafanya kwa lengo la kumtumia. Kwetu si kibongo bongo nasikia tuma na kutolea, ikisha mjomba apite hata sehemu yoyote.
ਸਕੀ ਕਦੇ
Tujifunze sana kwenye vitu ambavyo kwa tunavisikia leo hii. Vishatokea watu ambao kuwa na pesa na mapenzi siku zote huwa haangalii rika, haangalii una pesa, haangalii una kitu gani, yanakwenda kutokana na jinsi ambavyo kwa unapeleka mwenyewe na mtu ambaye kwa anakupeleka. Unajua mapenzi siku zote kama ingelikuwa ni dhambi, basi ingetuumiza sana sisi wanaume na pia ingeumiza watoto wa kike. Lakini Mungu hakuweka ni dhambi na hakuweka dawa ambayo kwa inaweza kukutibu pale ambapo utaumizwa, isipokuwa mtu mpate yule ambaye kuwa anakupenda kwa dhati, ndio dawa mzito ambao kwa mtu ambaye kuwa ana uwezo wa kukupa. Hakuna shida nyingine yoyote.
ਉਹਦਾ ਪਿਆਰ ਅਨੋਖਾ ਮਰਦ ਦਾ ਰਹੂ
Kwa nini sasa umeondoka? Na sijajua sababu ipi ambayo kwa imekufanya uondoke. Na sijajua upendo wangu kwangu mimi ilikuwa sijui hauoni au imekuwaje?
ਸਵਾ
Umeondoka, umejaribu kuniacha peke yangu.
ਪਿਆਰ
Jamaa anazidi kusikitika kwenye moyo wake na kushitakia moyo wake, kwa nini ulipenda sehemu ambayo kwa sio sahihi kupenda? Kwa sababu ilikuwa kile ambacho kwa binti anakitaka jamaa anafanya, alinunulia mpaka gari.
ਉਸ ਤੇ
Yote ni kwa sababu ya mapenzi ambayo kuwa yamo ndani ya dhati ya moyo wake. Lakini huyu mwanamke hakuwa na upendo wa jamaa na kaamua kumtenda tu. Da!
ਨੇ ਸੋ
Amba kweli mwanamke sio wa kwetu.
ਕੇ
Na unaisema ni wa kwako sio wa kwako, bali ni wa mwenzako.
ਜਾਂਦੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਵਿੱਚੋਂ ਕੱਢੀ ਲੱਖ ਵਾਰੀ, ਉਹ ਨਹੀਂ ਜਾਂਦੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਵਿੱਚੋਂ
Amechoka sana kabisa. Lazima uchoke kwenye maisha.
ਨਾਲ ਰੂਤਾਂ ਇੱਕ
Hajui afanye hata kitu gani. Haamini kwa kitu ambacho kwa kimekuja kutokea. Alibandika vitu kibao kweli kweli, picha, mazawadi, yote hayo ni kwa sababu ilikuwa mtu anampenda.
ਲੱਗੀ।
Matokeo yake kaja kukuta binti huyu kumbe ilikuwa kuna mtu mwingine ilikuwa ambaye alikuwa anampenda tofauti na yeye. Maana asende ondoka sio bure. Na siku zote mwanamke akiondoka huwa anakwenda kwa mwanamke, kwa mwanaume, sio mwanamke kuondoka kwenda kwa mwanamke mwenzake. Ina maana kapata mwanamume ambaye kuwa kamtoa mikononi ambapo kwa sehemu ilikuwa anapendwa. Wanaume tujifunze sana kwenye hivi vitu. Vinaumiza kabisa, ndio maana nikakuwekea songi ili hapa safi ambalo kuwa linatoka kule pande zetu za India.
Sauti ya Mwamba kama nilivyokuambia ndo mimi DJ SAM KHANI, ndugu yake na Juma Kani au Chikongwe. Kupata vitu vitamu kama hivi hapa, piga kwa namba za simu 0776756848.